Haleluya. Mungu akubariki sana. Ni Nabii DL. Njeni. Ninamshukuru Mungu tena awamu hii na kuletea ushuhuda wenye nguvu ya Mungu, maajabu ya Yesu ya kumtoa binti huyu ambaye alikuwa katika hardcore bondage ya witchcraft. Alikuwa katika vifungo vyenye nguvu ya kichawi ambayo ilikuwa isiyo ya kawaida, na aliweza kuzunguka huduma nyingi, lakini Mungu akatupa neema ya yeye kuweza kufunguliwa katika huduma yetu, na amekuwa msaada, amekuwa faraja kwa mama yake na kwa ndugu zake, na sasa hivi anamtumikia Mungu kwa viwango vya juu vya kutisha, ni kama hakuwahi kuwa mtu wa ufalme wa giza. Wakati huu nitamleta kwako ili umsikie mwenyewe, kwa sababu utamuona muda si mrefu akija mahali hapa, atakuonyesha jinsi gani aliingia na alitumikeje, na baadaye Yesu Kristo alikutana naye kwa namna gani. Ni muhimu kwako kwa sababu tunamshinda adui kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Amen. Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Nipo na binti huyu. Binti unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Naitwa Glory.
Ndio.
Okay. Unaweza ukawashirikisha watu maajabu ambayo Yesu alifanya ndani ya maisha yako, kwa habari ya jinsi ambavyo kwanza wajue uliingiaje kwenye mambo ya giza, yani mambo ya uchawi. Unaweza ukaeleza kwa ufupi kwa kuanzia hapo. Yes, karibu.
Asante. Jina langu naitwa Gloria Michael. Nimezaliwa mwaka 1998.
Okay.
Mungu ni mwema maishani mwangu, pia ananipenda. Ilikuwa 2003 nilikutana na rafiki yangu ambaye yeye anaitwa Zuula. Tulikuwa tumesoma wote shule ya msingi, lakini sikumfahamu rafiki yangu sababu alikuwa anaonyesha upendo na ukaribu kwangu. Kwa hiyo sikuweza kumjua anahitaji nini kwangu. Basi siku zinavyozidi kuendelea, alianza kunifunga ufahamu wangu, kuniingiza kwenye nguvu za kichawi tokea 2003. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ewe mtazamaji unayeniangalia wakati huu, karibu kanisani kwetu kwa Nabii Deo Njeni. Na huu ushuhuda unaoshuhudia mahali hapa si uongo wala si maigizo, ni kitu cha halisi na kitu cha kweli kilichonitokea mimi hapa.
Amen. Sasa huyo Zuhura alifanyeje kukuingiza kwenye uchawi? Binti yetu alifanyeje? Glory alifanyeje? Unaweza kueleza ili watu wote waweze kuelewa ya kwamba aliwezaje kukuingiza, kwa sababu watu wengi wanatafuta namna gani watu wanaingia kwenye uchawi na kweje. Yes, karibu.
Alianza kunifunga na vitu vidogo vidogo kama pete, heleni, na pia alikuwa ananijia kwenye ndoto.
Pete Leni anakujia kwenye ndoto, manake alikuwa anatumia vitu hivyo kama mwanya wa kukuingiza kwenye vifungo vya nguvu ya giza.
Ndio.
Okay. Na ulipokuwa unapewa hivyo vitu uliona kawaida?
Ndio, niliona kawaida kama rafiki anampa rafiki yake vitu vya.
Sawa. Na vitu vingine ambavyo aliweza kutumia zaidi ya hivyo, unaweza kukumbuka vizuri?
Alinipa kisu pamoja na kibuyu.
Kisu na kibuyu.
Ndio.
Okay.
Na ile pete ambayo alinipa alinifungisha ndoa na kaka yao.
Alikufungisha ndoa na kaka yako?
Ndio. Na kaka yao.
Ulimwengu wa roho.
Ndio.
Oh yes. Ndugu mtazamaji, tuko kwenye uwepo wa Mungu. Binti huyu anaeleza kitu cha kweli, kwa sababu mimi mwenyewe nilihusika kwa neema ya Kristo kumfungua vifungo ambavyo nilipokutana naye mara ya kwanza Yesu anamgusa, kwa kweli alikuwa mambo ya ajabu. Naamini utaona kwenye skrini yako aliweza kutoa machozi ambayo hajawahi atoa tena. Ilikuwa ni nguvu ya giza, uchawi ulikuwa unamuondoka. Na vitu gani labda aliweza akakufundisha ambavyo vilikufanya sasa uingie kwenye uchawi? Baada ya kukupa hivyo vitu alianza kufundisha vitu gani vilivyoimarisha huo uchawi?
Alivyoanza kunipa hivyo vitu, sikuanza kwanza kugundua, nilijua tu ni rafiki, ni kama gift ananigaia, ni zawadi.
Sawa.
Kwa hiyo sikufahamu kwa wakati huo. Kadri nilipokuwa nazidi kuendelea na akili kukua, alikuwa ananifundisha vitu vingi sana. Pia nikaona kama siko sawa vizuri, nikilala huwa linabaki fuvu pale kitandani. Mimi huwa naondoka wakati huo. Mara kwanza nilikuwa naona ni shida, lakini baadaye nilizoea, niliona kumbe huku ni kuzuri. Na mimi sikuwa kwamba ninafahamu, nilishakamata ufahamu, nilishafungwa.
Mara ya kwanza uliona shida, lakini baadaye ulizoea.
Ndio,
Ndugu mtazamaji, kama ambavyo naona mtu anavyoanza bangi, anavyoanza uasherati, anaona shida mara ya kwanza, baadaye anazoea. Unaweza ukawa umezoea hali ambayo ni hatari kwako, unahitaji utoke katika hiyo hali katika jina la Yesu. Ndiyo dada Glory, endelea.
basi nilivyozidi nazoea, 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 sikuwahi kumwambia mtu yoyote wangu wa karibu kabisa.
Hukuwahi kumwambia mtu yeyote. Unasikia mtazamaji, unaweza kuwa unaishi na dada yako au na kaka yako, kumbe anahusika kabisa na ufalme wa giza, na labda mnapata shida kwenye familia, au ndugu yenu mwenyewe hamuelewi mambo yake yanavyokwenda, kumbe anautumikia ufalme wa giza. Kumbuka huu ni ufalme wa giza na nguvu yake ni katika kujificha. Ndio maana tunafichua hapa. Ukiona tunafichua kazi hizi ambazo zilikuwa zimetendeka, ujue tunakuletea nuru ya Kristo, na Biblia inasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Kwa unapoona mtu anapata ujasiri wa kusema mambo kama haya ya kwamba Mungu amemfungua, ujue kweli kweli imemweka huru kweli kweli. Karibu, endelea.
Basi sikuwahi kumwambia hata bibi yangu, na bibi yangu ameokoka, lakini sikuwahi kumwambia.
Bibi yako ameokoka. Okay.
Sikuwahi kumwambia mtu yoyote wa karibu kama nilivyoongea mwanzo. Na hata bibi yangu
Na unaweza ukakumbuka kwamba ulianza ukiwa na umri kiasi gani?
nilikuwa na miaka kama 5, nilikuwa mdogo kabisa.
Kwa mdogo kabisa. Oh Jesus, unaweza ukaelewa ya kwamba matatizo mengi yanaanza kwa watoto. Sasa hivi watu wanaweza kupeleka watoto katika English medium na international schools, basi wakashindwa kuweza kuwapa watoto habari ya Sunday school na maadili ya kuwafundisha usiku neno la Mungu. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Napenda kusema kwa familia zote za watu waliokoka, wamekuwa wakiwaacha watoto na vijana wao waishi vile wanavyotaka. Wamewakazania tu jambo moja, hujaenda shule, amelipa ada, kwa nini unafeli? Lakini wameshindwa kujua ya kwamba upo mtihani zaidi ya mtihani wa shuleni, yani mtihani wa mtu kumwishia Mungu. Huyu binti alikuwa kwenye familia ya Kikristo na bibi aliyekuwa anaishi naye alikuwa ameokoka, lakini inaonekana kabisa kuna namna ambayo hawakumchunguza ulimwengu wa roho na kuangalia kwamba anaendaje katika maadili ya kiroho. Ndio maana shetani akapata fursa hata yeye katika umri ambao wa kuwezwa. Kwa sababu mtu akiwa mtoto ni umri wa kuwezwa, anaweza akaingiliwa kirahisi na shetani, na shetani akaachilia mbegu zake ili azae matunda ya kipepo katika future yake. Napenda kuwaonya, lazima mrudie kuwapa watoto maadili ya kimungu na neno la Mungu, kwa sababu wengi hata mlio nao yamkini tayari wameshaingiziwa uchawi, msijue wameshakuwa maagents na wanatumika kwa siri, kwa sababu this evil government, huu ufalme wa hii jamii ya siri inafanya kazi kwa siri, na vitu hivi vinaendelea, na unaweza usielewe ya kwamba hata ndugu zako, watoto wako wapo kwenye shida namna hii ambayo ilimpata Glory. Yes, Glory, karibu.
Na kitu kingine ambacho napenda tena kuwaambia ndugu watazamaji kwamba chumba changu nilikuwa nimechimba chini.
Chumba ulikuwa umechimba chini.
Kwenye chumba changu kuna vitu ambavyo nilikuwa nimefikia, lakini kwa macho haya ya mwilini hauwezi kuona, labda haja ambaye mtumishi mwenye nguvu ndo angeweza kuviona.
Sawa. Ilikuwa ngumu kuona. Ndugu mtazamaji, ni pointi ya muhimu sana.
Ndio.
Unaenda kazini unakuta kuna matatizo, unahitaji uitegemee damu ya Yesu. Ndio maana maandiko yanasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Amesema kwenye chumba chake alichimba chini na aliweka mazingira fulani ya kichawi, na ukiingia unaona ni chumba cha kawaida. Ndivyo ilivyo, watu wanaenda makazini, wanaenda mashuleni, wanaona ni mazingira ya kawaida, lakini unashangaa mtoto anaanza kuumwa ghafla, mtoto ameanza kuferi ghafla, mtoto anapata hivi. We mwenyewe labda kazini unapata mambo ya ajabu, unaona vitu vya ajabu, lakini unashangaa hivi vitu vinatoka wapi? Mazingira tulio nayo mengi Yapo katika sample hii Glory aliyokuwa nayo na chumba chake. Tunahitaji kunyunyiza damu ya Yesu mahali popote ambapo tutakuwepo na kutegemea sana nguvu ya maombi ili tuweze kuokoka katika mitego ya adui. Yes, karibu.
Kujua mtu yoyote, na pale nyumbani kwetu huwaga wanafanya maombi, lakini hawakupata neema ya kujua kitu gani kinachonisumbua na kitu gani kilichomo ndani ya chumba changu.
Huwa wanafanya maombi. Ndugu mtazamaji, tunahitaji kuwa kwenye kiwango cha maombi ambayo yataufichua uchawi. Walokole wengi anasema walikuwa wanafanya maombi nyumbani, lakini hawakuweza kufichua ule uchawi ambao walikuwa wameweka Glory.
Ndio.
Yesu alisema namna hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Tunatakiwa tuwe katika kiwango cha maombi yasiyo ya kawaida nyakati hizo, sababu nguvu ya adui imeongezeka na ujanja wake na hila yake iko inatenda kwa hali ya juu sana. Utaona ya kwamba Wakristo wengi bado wanaomba, lakini matatizo yanaendelea kwa sababu kiwango cha maombi wanachoomba ni kile Yesu alisema namna hii haitoki ila kwa kuomba na kusali. Kwa kuna kiwango cha maombi ambayo unaweza ukaomba matatizo yasiendelee na uchawi ukafichuliwa na kila kitu kikaendelea kwenda kama kilivyokuwa kinakwenda ambacho kilikuwa kimepindishwa na nguvu ya uchawi. Karibu Glory.
Na kitu kingine, na nilikuwa nasali kanisa la walokole Pentekoste, lakini hawakupata neema ya kunijua.
Ulikuwa unasali kanisa la Walokole Pentecost, hawakupata neema ya kujua kazi ambazo ulikuwa unafanya.
Ndio,
Sikiliza mtazamaji. Yes.
na nilikuwa naimba kwaya, nasimama madhabahuni, nawaongoza watu mpaka wanabubujika. Lakini sio kwamba Roho Mtakatifu alinishukia watu wanabubujika. Ni mapepo yalikuwa yanawabubujika wao waone kwamba ni Roho Mtakatifu.
Kwa kuna watu wengi wanaweza wakawa kwenye praise and worship na wengine ni viongozi. Unaweza ukahakikisha kwa watazamaji ya kwamba anaweza akawa bado ni agent wa kuzimu na watu wanaona sauti nzuri, ana mvuto na ni kama watu wanashikiwa na nguvu ya neema ya Mungu. Okay. Haya ni mambo ya ajabu mtazamaji. Endelea.
Hata mchungaji wangu naye hakupata neema hiyo, na alikuwa anajaribu kukaa karibu na mimi, tunaongea vitu fulani.
Hakupata neema hiyo. Unanisikia mtazamaji, tunaongelea kwa habari ya udini na udhehebu ambao kikweli unafanya kazi ya Mungu isiende. Paulo alifanikiwa na waonye wachungaji wote. Alifanikiwa kwa sababu ya kujua sana uchawi, na anasema mwenyewe katika Wakorintho wa pili 2 anasema 11 anasema hatukosi kuzijua ila za adui asije akapata kutushinda. Tunapoongea mambo haya wengine wanadharau na wanafikiri uchawi haupo na ni kwamba labda hauna nguvu. Mchungaji wake wa kanisa la kiroho hakuweza kujua haya mambo, lakini unaona ya kwamba yamkini alikuwa na dharau ya kwamba hiki kitu kinaweza kisiwepo ndani ya huduma yangu. Biblia inasema shetani hakosi kujihuzulisha kati ya watakatifu akijigeuza kama malaika wa nuru. Lazima kanisa liamke kushindana na uchawi na nguvu za giza ambazo zinaliendesha vijana wao wanaharibika katika addiction na mambo mbalimbali. Kama anavyosema viongozi wa kiroho, msije mkawapa watu jicho la upofusho wa kutazamisha watu ya kwamba uchawi hauwezi ukaingia ndani ya kanisa na kufunga mambo fulani. Ye mwenyewe Paulo alisema Wagalatia ni nani aliyewaroga? Maana yake makanisa yanaweza yakalogwa. Kwa maana hiyo uchawi una nafasi kama watu hawatampa nafasi Roho wa Mungu ya kutosha ya kufichua uchawi. Unasema kwamba uliweza kuwafikia kichawi wachungaji kadha wa kadha. Labda useme wachungaji wangapi uliweza kuwafikia kichawi na ulifanya nini kwao? Yes, karibu.
Walikuwa ni wanne.
Wanne. Okay. Na ilikuweje? Labda eleza, sio lazima utaje majina yao, lakini useme kwa moja moja ulifanya nini ambacho kiliwaathiri sana utumishi wao.
Mmoja tuliweza kumuingia kama mchawi anaweza akamuingia mtu akafanya mambo ambayo sio, watu wakamdhania kwamba ni yeye, kumbe sio yeye, ila kumbe kuna lilo ambalo limemuingia ndani ndio linatenda kazi.
Yes. Kumbe sio yeye. Linatenda kazi.
Kwa hiyo kama sisi tulikuwa tuna nguvu zaidi, na pia tulikuwa tunaweza kumuingia hata mtu akafanya jambo la hatari, lakini baadaye akishafanya
Yes.